Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunasoma Suratu Zalzala, ina aya 8. Suratu Zalzala madaniyatun. Sura hii iliteremshwa Madina baada ya hijra. Wa hiya fi uslubiha tushabbihu suwar al-makkiya. Mtiririko wa aya zake na mpangilio wake unashabihiana na sura zilizoteremka Maka. Manake kuna tofauti kubwa ya sura za Maka na sura za Madina. Sura za Madina mara nyingi zilikuja kujenga muundo wa maisha ya kijamii, mambo ya sheria, amri za ibada, miamala, ndo zilikuja Madina, kwa sababu watu sasa hivi walikuwa wanaishi jamii yao kama dola. Lakini sura za Maka zilikuja kuweka dalili na hoja za kuthibitisha masanamu si vya kuabudiwa, isipokuwa wa kuabudiwa ni Allah. Kwa hiyo ilikuwa zinazungumzia mambo ya kiimani zaidi na hoja na dalili za kumtambulisha Allah na kwamba shirki haikubaliki. Kwa hiyo utaratibu wa sura za Maka na utaratibu wa sura za Madina unatofautishwa au unaweza ukatofautika. Sura hii Suratu Zalzala, ingawaje imeteremka Madina, lakini mtiririko wa aya zake unafanana na aya zilizoteremka Maka. Lima fiha min ahwalin wa shadaid yaumil qiyama, kwa zile maudhui zilizomo kwenye aya zake zinazungumzia vitisho na shida za siku ya Kiyama. Wa hiya huna, na sura hii hapa, tatahadathu ani zilzali alanifi, inazungumzia kuhusu tetemeko kubwa, alladhi yakunu baina yaday saa, tetemeko ambalo litatokea kwenye hii ardhi kabla ya kiyama, kidogo, muda kidogo kabla ya kiyama. Haithu yandaku kulla sarhin shamikhin, tetemeko hilo likija litavunja na kuondoa juu ya ardhi milima yote mikubwa na mirefu. Wayanharu kulla jabalin rasikhin, kila mlima mkubwa utaporomoka, yani utaondoka kwenye nafasi yake. Wayuhsalu min al-umuri al-ajibati al-ghariba, na yataonekanwa wakati huo katika mambo ambayo yatakuwa yanastaajabisha kwa atakayeyaona, ni mageni hayajawahi kutokea. Ma yandahishu lahu al-insan, patatokea matukio ambayo mwanadamu yatamshangaza. Kwa matukio hayo mwanadamu atashangazwa sana. Ka ikhraji al-ardi ma fiha min al-mauta au min mauta, kama tokeo la watu waliokufa zamani wakazikwa ardhini, ardhi itawatoa, ardhi itatoa vilivyomo ndani yake kuanzia maiti. Wa ilqaiha ma fi batniha, ardhi itatupilia mbali vitu vilivyomo ndani ya tumbo lake. Min kunuzin thaminatin, katika zile hazina au madini ya thamani. Min dhahabin wa fiddatin, kama dhahabu, fedha, almasi, tanzanite na vinginevyo.
Ardhi itavitoa na vitupilie mbali juu. Washahadatuha ala kulli insanin, tukio jingine la ajabu, ardhi itakuwa inaongea, inamtolea ushahidi kila binadamu, bima amila ala dhahriha, kwa matendo yake aliyoyafanya juu ya mgongo wake. Ardhi itamtolea ushahidi binadamu, mie na weye, kwa yale ambayo uliyatenda juu ya mgongo wake. Ardhi imekuona na wewe umetokana na hii ardhi. Kwa hiyo kila mtu pamoja na mashahidi wengi, wengine wamo ndani ya mwili wake mtu, lakini na ardhi ni shahidi mzuri na muhimu zaidi kwa matendo ambayo binadamu kafanya juu ya mgongo wake. Kwa hiyo ardhi itatoa ushahidi siku hiyo. Takulu, ardhi itasema, amilta yauma kadha kadha wa kadha, weye siku fulani ulifanya jambo fulani. Amilta yauma kadha, ulifanya siku fulani kadha wa kadha, jambo fulani fulani. Wa kullu hadha min ajaibi dhalika alyawmi arrahibi, yote haya ni maajabu ya siku hiyo inayotisha. Kama tatahaddathu an insirafi alkhalaiqi, kama ambavyo pia sura hii inazungumzia kuhusu mgawanyiko wa viumbe. Wanadamu watagawanyika min ardhi almahshari, wanapotoka pale kwenye uwanja wa hisabu na malipo, ila aljannati au nnari, wengine wataondoka hapo wakielekea peponi, Allah atujalie nasi tufanikiwe, na wengine wataondoka hapo kuelekea motoni. Wanqisamihim ila asnafin ma baina shaqiyin wa sa'id, watu watakuwa wamegawika vikundi vyenye sifa zinazofanana, yani patakuwa na mgawanyiko mkubwa wa watu kwa mujibu wa sifa zao ambazo zinawaunganisha pamoja. Lakini mgawanyiko huu mkubwa umegawanyika mara mbili tu, kuna waovu na wema, na wema. Ila huku kwenye waovu kuna categories chungu nzima za maovu yao, na huku kwenye wema kuna categories chungu nzima za wema wao. Kwa hiyo wema hawafanani, wako tofauti, na waovu pia hawafanani, wako tofauti. Siku hiyo Allah asema atawagawa kwenye vichungu vichungu vyenye sifa na tabia zinazofanana. Kwa ufupi, hayo ndo yanayozungumzwa kwenye sura hii. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapokuja kutetemeshwa hii ardhi, tetemeko lake kubwa. Tetemeko la ardhi ni kitu ambacho hapa duniani tunakifahamu, ni maarufu, ijapokuwa kwenye maeneo yetu si sana kutokea, lakini kuna maeneo ndani ya mwaka hawavuki ila hutokewa na jambo hili kwenye ardhi hii. Lakini kutetemeka kwa ardhi kwa historia ya uhai wa dunia hii ni tukio linalotokea ndani ya muda mfupi sana, haitimii hata dakika mbili, inatokezea ndani ya seconds kadhaa, inatikisika mahala kidogo, lakini husababisha maafa makubwa, majengo marefu kuporomoka, wakati mwingine hata miti hung'oka mikubwa ambayo ina udhaifu chini, na wakati mwingine husababisha hata maafa kwenye mazao ya watu, watu wakakosa makazi na wengine wakafariki dunia kabisa kwa mtikisiko wa dakika chache tu unaotokea kwenye ardhi. Sasa Allah hausimlii huo ambao watu wanaujua, anawaambia siku ambayo ardhi itatetemeka mtajua hasa kama kuna tetemeko la ardhi. Tetemeko hilo litaihusu ardhi dunia nzima, yani ardhi yote, na litakuwa ni la muda mrefu, yani miaka inaenda, ardhi inatetemeka tu. Hata wanasayansi waliokuwa wa karne hizi za karibuni, wale wa zamani walipinga, walikuwa wanakataa vitu hivi, wanasema ni uongo, uzushi, haiwezekani. Lakini wa sasa ambao wakiona kitu hujituma kufanya tafiti, wanakubali ili jambo litatokezea. Wanasayansi wa karne ya 18 na ya 19 wamethibitisha kwamba hili jambo linawezekana kutokea, kwa sababu rekodi ya dunia ni kwamba kila siku zinazokwenda dunia inaingia kwenye udhaifu, Dunia ya mwanzo huko gravitational force ilikuwa kubwa, lakini kila tukienda gravitational force inapungua. Viumbe wa zamani walioishi kwenye gravitational force kubwa walikuwa wako very strong, wakubwa wa kimo, wana umri mrefu na walikuwa wana nguvu, wanafanya maajabu sana. Lakini kila siku zikienda, umri ukiwa mkubwa wa dunia, hata viumbe wanaozaliwa kila siku wanapungua, wanakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo the force of gravity sasa hivi wanasema ni 10 sijui nukta 3. Huko zamani haikuwa hivyo, ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ilikuwa ardhi inahimili vitu vikubwa vizito vyenye nguvu. Kwa sababu ya rekodi hii hii tu ya dunia ambayo watu wanaiishi, wanaiexperience, wanasema kitu chochote kinachokuwa kina tabia ya kupungua maana yake kinaenda kuisha. Sasa siku ambayo the force of gravity itakuwa zero, ardhi haitakuwa tena na uwezo wa kuhimili vitu vyake, na wengine wetu tutakuwa ni vigumu kufahamu hivyo vitu vya kitaalamu, the force of gravity. Dunia namaanisha ardhi yetu. Ardhi yetu ni duara, iko kama mpira ule wa kucheza wa miguu, na haikuwekwa juu ya kitu kwamba labda iko juu ya sahani au imewekwa juu ya jabali. Inaelea kwenye anga, kwenye njia yake, orbit yake. Na vitu vyote vilivyoko angani viko hivyo, haviko stationary kwamba vimekaa tu mahala pamoja. Vitu vyote vilivyoko angani viko on motion, vinatembea. Hata mwenyewe Muumba anasema wa kullun fi falakin yasbahun, kila mnachokisikia au mnachokiona, mnachokijua na msichokijua, hapa katika faudha, kwenye anga hapa, kinatembea kwenye orbit yake. Kwa hiyo ardhi na hizo sayari nyingine na vitu vingine kama jua, mwezi, vyote viko angani tu. Lakini ajabu, angani pana vitu vinavyotembea kwa spidi kubwa, tena vizito mno, lakini hamjapata kusikia ajali. Siku moja jua limekosea njia, likaenda sio, limegongana na kitu kingine. Vyote vimedhibitiwa, vinaenda kwa mahesabu ya hali ya juu. Sasa force of gravity, kila umbo katika maumbo yaliyoko angani limekadiriwa mipaka yake na vitu vyake vya kutawala. Ardhi yetu hii ina hewa, yani hapa tulipo kuna hewa za aina mbalimbali. Kubwa ni oxygen tunavuta, tunatoa carbon dioxide, kuna nyingine sijui nitrogen, hydrogen, kuna hivi na hivi. Hewa za ardhi kwa manufaa ya viumbe wanaoishi ardhini ni mali ya ardhi. Kwa hiyo ardhi inatembea, inakimbia, lakini inakimbia na vitu vyake. Asilimia 30 ya ardhi ndo land, nchi kavu. Asilimia 70 ya ardhi ni maji, imekaliwa na maji. Ndo hayo mabahari makubwa makubwa, bahari ndogo ndogo, mito, maziwa. Maji yako juu ya ardhi ambayo ni mviringo. Kwa hiyo ardhi kama iko hivi, walioko huku huku ndo wanaona juu, na walioko huku wamesimama huku ndo wanaona wao juu. Kwa hiyo inakimbia ardhi ikiwa imedhibiti hewa yake, imedhibiti maji yake, imedhibiti kila kitu. Kinachotupwa kutoka hapa ardhini kikapelekwa juu ni mali ya ardhi. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo kilichotupwa ardhi inakivuta. Sasa inataka, ukitaka kutupa kitu juu, nguvu ya kukitupia iwe kubwa kuliko nguvu ya ardhi ya kumiliki kitu chake. Kwa hiyo hiyo nguvu ya gravity ndio inayofanya akianguka mtu juu ya mshelisheli anakuja zake chini, haendi huko, anakuja chini. Jani la mti likidondoka linakuja zake chini. Ndio hiyo nguvu ya gravity ambayo kila sayari au kila umbo ina uwezo kwenye eneo lake maalum ya kumiliki vitu vyake. Kwa hiyo kama tunachukulia kwenye solar system yetu, baina ya Earth na Mars, sayari ya pili, Kutakuwa kuna mpaka baina ya ardhi yetu hii ina eneo maalumu ambayo kwa eneo hilo chochote kitakuwa kinavutwa na force of gravity ya ardhi. Ukivuka kwenye hilo eneo, kwenye mpaka hapo, panakuwa pako loose, kitu kinaweza kikawa kina float hapo hapo, lakini baadaye ukivuka hapo utakuwa na force inayovuta kwenye eneo jingine. Kwa hiyo wanaotengeneza vyombo wakasema wanaenda anga za mbali, wanapiga mahesabu ya kudhibiti nguvu za aina hii, vyombo vyao vikawa vinaweza kwenda bila ya resistance ya ardhi au sayari nyingineyo yoyote. Sasa hii nguvu ambayo kila sayari inadhibiti eneo lake inapungua, na madamu inapungua inaenda kwenye kuisha, kumalizika siku moja. Kama sisi kwenye karne yetu ya 19, 20 tunahesabu 10, wengine huko nyuma watakuja kuipima waseme iko 8, itakuja 7, itakuja 6, mpaka itafika 0. Siku ikifika 0, ule uthubutu wa ardhi kumiliki vitu vyake utakuwa haupo. Uwezekano wa kukaa mlima juu ya ardhi utakuwa haupo. Uwezekano wa mti kukaa juu ya ardhi utakuwa haupo. Uwezekano wa mtu kusimika jengo kubwa utakuwa haupo. Haina tena uwezo ardhi wa kuhimili hivyo vitu. Kwa hiyo kama haina uwezo, itabaki inatikisika. Milima itaondoka kwa sababu imewekwa, itang'oka. Na kasema Allah, watara aljibala, siku ya kiyama utakuja kuiona milima, tahsabuha jamidatan, kwa macho ukiuona utasema ni mlima mzima kama ulivyokuwa, kama unaufahamu huu ni mlima fulani. Wa hiya tamurru marra sahabi, lakini utakuwa unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Utauona huu ni mlima Meru, ulikuwa Arusha, lakini mbona leo uko hapa Sudani? Na ujua mie huu ni mlima Meru, ndiyo mlima Meru, lakini umeng'oka katika ardhi, unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Kwa hiyo ni maajabu ambayo yataonekana kabla ya hicho kiama chenyewe. Yatatendeka mambo mengi na kwa muda mrefu, ndo ambayo wale wanaojivunia maisha wakasema dunia ni yao. Tangu huko zamani Allah ndo alikuwa anawaletea ishara kama hizi, kuambia mnachojivunia leo mkaona mko salama, kuna siku hichi kinaondoka. Leo mnatamba kwenye ardhi yenu, mnafanya mnayoyafanya, mkijisikia mko salama, lakini kumbukeni siku ambayo ardhi haitokuwa salama, haitokuwa rafiki, itatetemeka mtetemeko wake mkubwa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, azilzalatu maana yake zulzilat, maana yake hurrikat, itatikiswa hii ardhi, tahrikan anifa, mtikiso mkubwa wa nguvu. Haitokuwa imetulia kama hivi tulivyokaa sasa hivi shwari, hapana. Ardhi sasa hivi inakimbia kwenye orbit yake kwa spidi kubwa sana kuliko vyombo vyetu tunavyovitengeneza vya usafiri hivi. Lakini kuna siku utulivu huu hamtouona kwenye ardhi yenu, itatikiswa mtikisiko wa nguvu. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, yani idha hurrikatil ardu tahrikan anifa, siku itakapokuja kutetemeshwa hii ardhi mtetemeko mkubwa wa nguvu. Waturibat ittiraban shadida, na itatikiswa mtikisiko mkubwa. Wahtazat biman alaiha, itawatikisa waliopo juu yake. Kama kuna vitu juu yake wakati huo, katika wanadamu, wanyama, majengo walioyaimarisha na vitu vingine, kila kilichopo juu yake hakitobakia, kitatikiswa mtikisiko mkubwa. Wahtazat biman alaiha ihtazan yaqta'u alquluba, ardhi itakapotikiswa Watatikisika na walioko juu ya ardhi au vilivyopo juu ya ardhi. Nyoyo za viumbe watakaokuwepo wakati huo zitakuwa zinatikiswa pia, zitavunjika, yani watu watavunjika moyo. Wayufzau albabu, na akili za viumbe zitakuwa zimefadhaika, hawajui la kufanya. Sasa hivi mkisikia pahala pameingia moto, kuna vikosi vya rescue wana na vifaa vya kuzimia moto. Kwa hiyo wanaenda eneo la tukio, wakatumia fire extinguishers kubwa kubwa, wakaudhibiti moto. Siku hiyo binadamu watakuwa hana ujanja wa kumanage hali itakayojiri, itakayotokea. Ka kaulihi taala, kama kauli ya Allah aliyosema, ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu, heshimuni taratibu zake, ogopeni siku ya Kiyama. Inna zalzalata saati, hakika ya tetemeko litakaloambatana na hicho kiyama, shay'un azimun, ni kitu kikubwa mno. Yauma tarawunaha, siku mtakapokuja kuona tukio hilo limejiri. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kama kuna mwanamke kapakata mwanawe anamnyonyesha, atamtupilia mbali mwanawe. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, lugha iliyotumika kullu murdi'atin, wakati kwa kawaida ya lugha ya Kiarabu mwanamke mwenye kunyonyesha anaitwa murdi'i, haitwi murdi'atin. Mwanamke mwenye kupata siku zake za ada huitwa haidhin, mwanamke mwenye kupata hedhi. Lakini akiitwa haidatin, yani sasa hivi hapa alipo ana bleed, yuko kwenye siku zake. Na akiitwa murdiatin, manake hapa sasa hivi kapakata mwanawe anamnyonyesha. Murdiin ni kwamba huyu mnyonyeshaji, hata kama wakati huo hana mtoto anayenyonyesha. Mmefahamu eh? Kwa hiyo Allah akasema tadhhalu kullu murdiatin amma arda'at, tukio hili likija, ili nyinyi mkadirie ule ukubwa wake. Kama kuna mwanamke ananyonyesha mwanawe, atamtupilia mbali mwanawe. Si jambo la kawaida. Hata ikitokea zea ajali ya gari, utakuta mama kakumbatia mwanawe. Kama kafa mama, mtoto analia, ni uwezo wa Allah. Lakini mama kitu cha kwanza huhangaikia maisha ya mtoto wake. Tukio hilo halitakuwa na tabia hiyo. Mama atakimbilia kunusuru maisha yake kwanza, atamtupilia mbali mtoto. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na tukio hilo likija, mwanamke mwenye mimba mjamzito atashusha mimba yake hata kama muda bado. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, atazaa kila mwenye mimba mimba yake. Watara nasa sukara, watu utawaona wananishai kama wamelewa vile. Wama hum bisukara, na hawajanywa pombe, hawana nishai. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini yote hayo yanajiri kwa sababu ya adhabu kubwa ya Allah. Kwa hiyo ni tukio sio la kawaida, hakuna atakayeweza kulivumilia, halivumiliki. Ni tukio kubwa. Tukio hilo ndo analizungumza hapa Allah, na hizo aya nilizozisoma ni aya za mwanzo za sura ya 22, Suratul Hajj. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapokuja kutetemeka hii ardhi mtetemeko wake. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, innama adafa zalzalata ilaiha, Allah amelitegemeza hili tetemeko na hiyo siku. Hiyo siku ina tetemeko lake, litakapotetemeka ardhi tetemeko lake, kasema zilzalaha, tetemeko la hii ardhi. Tahwilan, amefanya uwasilishaji wa aina hiyo kuonyesha ukubwa wa tukio lenyewe. Kaannahu yaqulu, kama kwamba anasema azilzalatu allati Hili ni tetemeko ambalo taliqu biha, linafaa au linajuzu hii ardhi itetemeke siku hiyo. Ni katika vilivyokadiriwa kwa ardhi hii. Kuna siku ardhi hii imepangiwa itatetemeka. Sasa hiyo siku itokuja kutetemeka, ilo tetemeko lake hilo ndo kitu ambacho kinasimuliwa. Taliqu biha ala idhami jarmiha, tetemeko litaikumba hii ardhi, pamoja na kwamba ardhi sio ndogo, ina umbo kubwa, ina umbo kubwa, ina uzito mkubwa, lakini itatetemeka mno sana. Wadhalika inda qiyami saa, tukio hilo litatokea wakati kiyama ndo kinataka kusimama. Tuzalzalu, ardhi itatetemeshwa, watutaharaku, na itatikiswa, tahrikan mutatabia, mtikisiko utakaokuwa unaendelea, sio dakika mbili au tatu ikawa imepoa. Yani siku zinazoendelea baada ya hapo itakuwa inatetemeka tu, haijulikani miaka 10, 20, 40, lakini ni muda mrefu itakuwa inatetemeka. Kuanzia itakapoanza mpaka ikamaliza tetemeko lake ni miaka itakuwa inakatika. Watataribu biman alaiha, itawatingisa waliopo juu yake, hizo siku za awali. Hatimaye tena hakuna kitakachoweza kumudu mazingira hayo, kitatoweka. Wala taskunu, haitosimama au haitotulia ardhi hii, hata talqa ma ala dhahriha, mpaka itupilie mbali vitu vyote vilivyopo juu ya mgongo wake. Min jabalin wa shajarin wa binain wa qala'in, itatupilia mbali ardhi vilivyopo juu ya mgongo wake, kuanzia milima, miti, majengo waliojenga watu, miti mikubwa mikubwa, vyote vitatoweka. Itapokuja kutokea tukio hilo ndo mtafahamu, kama sasa hamuelewi kila mnavyoambiwa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na likija tetemeko hilo ardhi itatoa vizito vyake. Kuna vitu vizito vimewekwa kwenye hiyo ardhi, ardhi itavitapika, itavitoa. Wa akhrajatil ardu, itatoa hii ardhi athqalaha, mizigo yake. Yani maana yake wa akhrajatil ardu ma fi batniha, ardhi hii itavitema au itavitoa vilivyomo tumboni mwake. Hivi vya juu vilivyoko mgongoni ardhi itatoa, itaangusha, itatupilia mbali, na vilivyomo ndani tumboni vitatoka. Minal kunuzi, kuanzia hazina hizo madini, walmauta, maiti, gesi yenu iliyoko chini huko, mafuta, nini, vitu vyote ambavyo si asili ya ardhi viliwekwa humo kwa manufaa ya viumbe, ardhi itavitoa nje. Lakini wakati huo hakuna anayehitaji dhahabu wala fedha wala chochote, yani inatupa tu ardhi juu yake. Vitu wakati huo vitakuwa havina thamani yoyote. Qala Ibn Abbas, amesema mwana wa chuoni Abdullah ibn Abbas, akhrajat mautaha, ardhi wakati huo itatoa maiti wake, watu waliozikwa siku nyingi huko nyuma, inatoa ardhi humo ndani kila kitu. Waqala Mundhir ibn Sa'id, na mwanawachuoni mwingine Mundhir ibn Sa'id amesema akhrajat kunuzaha wa mautaha, ardhi itatoa hazina zake, mali zilizowekwa humo ndani na maiti waliozikwa kwa siku nyingi, ardhi itatoa nje kila kitu. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi, yani maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, talqa al-ardu afladhu kabidiha wa amthalu al-astiwanati min adh-dhahabi wal-fidda, ardhi itatupa vitu vyake vya tunu vilivyomo ndani ya tumbo lake, kama mfano wa vitu ambavyo kwa wanadamu vilikuwa ndo dili, mali zao kubwa na muhimu, kama dhahabu, silver na mfano wa hivyo, diamond. Fayajiu alqatilu, anaweza akaletwa mtu ambaye aliua. Alqatilu ni mtu ambaye kaua mwenzake au wenzake. Fayaqulu, muuaji akiona hivyo vitu atasema, fi hadha qataltu, kwa sababu ya vitu hivi mimi nimeua watu.
Yani kule migodini kuna vituko si vya kawaida vinatokea. Mwenzako au wenzako wamekuona umechimba umechimba wiki, wiki mbili, miezi, miezi mitatu, siku ukikwaa jiwe unatoka nalo, wakikuona jamaa wanakupiga nondo ya kichwa, wanaondoka na jiwe. Unaona, ndio mambo ya huko wenyewe wanavyosimulia. Jela tunakutana nao saa zile, kazi mbaya sana. Maana mtu atakuwa keshachimba muda mrefu hajapata. Sio kila ukenda unapata. Unakwenda unarudi hukupata kitu, unaenda. Sasa akionekana mtu katoka na mali, la, hawamwachi. Unaua ile mali uipate wewe. Sasa muuaji akiona mali ziko nje nje na siku hiyo soko hakuna wala hakuna sonara anayoitaka, atasema kwa ajili ya kitu hichi mie nimeua. Wayajiu alqati', na atakuja jambazi yule mporaji wa misafara au wanaitwa qati'u tariqi. Kuna watu hukaa kwenye majia majangwani humo, wakavizia wafanya biashara, wakawaua wafanya biashara, wao wakaondoka na mali zao. Kwa hiyo na qati'u tariqi naye atakuja kwenye mazingira hayo aseme, fayaqulu, aseme fi hadha qata'tu rahimi, kwa sababu ya mali hii mimi nilikatana na ndugu zangu na jamaa zangu. Huyu qati'u rahimi, mimi nilijifanya ni mtu mwenye maisha ya pekee, nikawa sitaki ndugu wala jamaa kwa sababu ya mali hizi. Leo hazina bwana, hazina mwenyewe. Wayajiu sariqu, atakuja na mwizi naye anapiga plani za muda mfupi na muda mrefu, nikamuibie nani, niibe nini. Mwizi naye akiona hiyo hali, fayaqulu, atasema fi hadha quti'at yadi, kwa sababu ya mali hii nilikatwa mkono wangu mimi, nilihukumiwa kwenye mahakama ya Kiislamu, nimeiba kitu hichi nikatwe mkono. Kwa ajili ya hichi nimekatwa mkono wangu kwa amri ya mahakama. Leo kipo hakina mwenyewe, hakuna anayekihitaji. Thumma yad'auna fala ya'khudhuna minhu shay'a, wataitwa waambie chukueni, hawatochukua chochote, kwa sababu wewe unaenda kumuuzia nani? Utapata nini siku hiyo? Hakuna soko la vitu hivyo, hawachukui kitu. Leo ni mali, lakini kuna siku mali hii mtu haitaki, haina manufaa yoyote kwa mtu. Kwa hiyo ardhi itatupa vitu vyake nje. Waqala al-insanu, na mazingira hayo yakija, mwanadamu atasema malaha, hii ardhi leo mbona iko hivi, ina nini? Waqala al-insanu, na atasema mwanadamu malaha, ardhi ina nini leo, imesibiwa na nini? Yani waqala al-insanu, na atasema mwanadamu malil ardi, ardhi leo ina nini? Tazalzalat, imetetemeka. Hadhihi zalzalati alazima, imetetemeka au inatetemeka mtetemeko mkubwa kama huu. Walafadhat ma fi batniha, halafu imetapika vyote vilivyokuwemo ndani yake. Si tuko tunahangaika muda mrefu, tunachimba, tunaenda chini kuvitafuta, wakati mwingine tunakosa. Leo ardhi inavitema, inavitapika nje, havina mwenyewe. Yakulu dhalika, atasema hivyo mwanadamu, dahshatan wa taaban min tilka alhala alfadhiya, atakuwa kashangaa na atakuwa kachoshwa na hali hiyo ambayo ni ngumu, inafadhaisha binadamu. Hiyo hali itamchosha, atakuwa kashangaa sana. Anauliza, malaha, leo ardhi ina nini? Mbona hivi mambo yanaenda ovyo ovyo? Yaumaidhin, siku hiyo, yani siku ambayo yatatokea mazingira hayo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itaongea habari zake. Tuhadithu, itahadithia, itasimulia, akhbaraha, habari zake. Ardhi nayo ni kiumbe kama ambavyo wewe ni kiumbe. Umewezeshwa kusema, aliyekuwezesha wewe kusema, na ardhi ataisemesha, itasema pia. Fi dhalika alyawmi alasibi, kwenye siku hiyo ngumu, yauma alqiyama, yani ndo siku ya kiyama tayari hapo. Tatahaddathu alardu, ardhi itaongea. Watukhbiru bima umila alaiha min khairin au sharrin, maongezi yake ardhi itakuwa inatoa ushahidi au inatoa habari ya mambo yaliyotendwa juu ya mgongo wake. Ikiwa ni ya kheri, itamshuhudia mtendaji wa hiyo kheri, kheri aliyoitenda, na ikiwa ni ya shari, itamshuhudia mtendaji wa shari hiyo, shari aliyoitenda. Kwa hiyo kama kuna watu wasiojulikana, ardhi pia inawajua, maana huyu mtu katokana na ardhi. Kwa hiyo ardhi inawajua vizuri watu, itawatolea ushahidi. Watashhadu ala kulli insanin, ardhi itatoa ushahidi juu ya kila mwanadamu, bima sanaa ala dhahriha, kwa alichokifanya juu ya mgongo wa ardhi. Yani nyinyi siku hizi Allah kakupeni teknolojia ya kutengeneza cameras kila pahala. Pakitokezea tukio, watu wanaenda tu maeneo maalum, hebu tupe picha za jana, kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, yote yaliyojiri kamera ni kama jicho imeona, alafu kilichoonekana kimehifadhiwa. Kwa hiyo wanaperuzi wenyewe, sasa imeingia gari, kashuka huyu jamaa, huyu mimi namjua huyu, kwamba ufahamu wewe hapa duniani huko sirini unajulikanwa, na halafu kama umesimama hapa Kianga unaonekanwa mbali, hata kungekuwa hakuna hizo kamera, wewe unaonekanwa na kila kilichopo ardhini. Huu mti unakuona, kiwambaza kinakuona, ardhi yenyewe inakuona, vitu vingine vinakuona. Na nikupe mfano kama unaonekana ukiingia saluni siku hizi, saluni nyingi za wenye kunyoa nywele, si wanafunga vioo, wanabandika vioo vikubwa ukutani. Kwa hiyo unaweza ukakaa umeelekea huku, lakini wanaopita barabarani unawaona pale, ah, fulani huyo kapita. Picha yako wewe imeenea eneo lote hili, lakini hakuna ile medium ya kukutafsiria au kukuonyesha picha, lakini imo. Kwa hiyo mimi niko hapa, akipita mtu kule na kioo chake, kioo kinamwezesha kuniona, lakini hata kile kioo kikipita, uwezekano wa ile picha yangu kuwepo pale upo. Sio, umenifahamu eh? Kwa hiyo kama kutawekwa kioo kule, kioo kinaweza kikasaidia kuona, na wakati mwingine wala si kioo, rangi tu nzuri imefanywa na smooth finishing inamwezesha mtu kuona. Au tiles hizi za kisasa tunabandika tiles nyingine, unaweza ukamuona mtu unaswali hapa, lakini nyuma uka fulani yule unamuona. Kwa hiyo kuwepo kwako hapa kwenye eneo hili, wewe picha yako kila pahala huko ipo. Kukawa na ile means medium ya kuiwezesha ile picha ionekane, itaonekana. Lakini kama haipo hiyo medium ya kuonyesha kitu, ile picha ipo. Kwa hiyo wewe unaonekana lolote unalolifanya, picha inaonekanwa na sauti. Mimi naongea hapa, mtu aliyoko nje anaweza akanisikia naongea, ndiyo eh? Lakini neno lililosababishwa na ulimi wangu na midomo yangu likishatoka hapa baada ya mimi kutamka, linapokwenda masafa ambalo linaweza kusikika, likisha linaishia wapi? Yaani haya maneno, voices zinazotoka hapa ardhini zikesha zinakwamia wapi? Nyingine mnahifadhi humu, hivi vinanasa maneno yenu, mmefahamiana? Yale ambayo hamkuyanasa, mimi nasema na wewe unasema, yanaingia kwenye anga la Allah, halafu yanaishia wapi? Nafikiri ndo basi ukishatamka yanaisha. Hayajaisha, yanahifadhiwa pia. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatoi lafdhi yoyote kinywani mwake isipokuwa lafdhi hiyo imehifadhiwa. Wako viumbe maalum Allah amewaweka kuhifadhi kila anachokifanya mwanadamu. Kwa hiyo hao waliopewa kazi ya kuhifadhi wanahifadhi, na vingine Allah kaviweka vya kuhifadhi, hata viumbe wengine hawajui. Vinahifadhi maneno, vinahifadhi picha, vinatunza matukio na kila kitu. Kwa hiyo siku hiyo ikifika, Allah ana nyenzo nyingi za kupatia habari. Allah ana vitu vingi vya kuvitumia kama mashahidi wake.
Asema katika Qur'ani kwenye baadhi ya aya, yaumaidhi yauma nakhtimu ala afwahihim, kuna siku ambayo mimi nitakuja kuifunga midomo ya binadamu, kwa sababu mdomo ni kiungo kilichozoeshwa kusema uongo. Nakhtimu ala afwahihim, nitakuja kufanya midomo yao isiongee, naifunga midomo. Watashhadu arjuluhum wa aydihim, au watashhadu aydihim wa arjulihim bima kanu yaksibun, tutataka ushahidi utolewe na mikono yao na miguu yao kutokana na kile walichokifanya. Na aya ziko nyingi, nyingine nasema ngozi zao zitatoa ushahidi. Kwa hiyo utajaribu kutaka kusema uongo, uidanganye mpaka mahakama ya Allah. Utakapofanya zoezi hilo, mdomo unazuiliwa kusema. Mkono wako ambao si kiungo kilichozoea kusema kitasema. Mguu wako utatoa ushahidi, nilikwenda pahala fulani. Utupu wako utaongea, niliingizwa pahala ambapo si halali. Yote yatakuwa ushahidi wake upo. Kwa hiyo ardhi ni moja kati ya mashahidi. Allah anasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, hiyo siku ardhi itasimulia habari zake. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimulia habari zake. Fi dhalika alyawmi alasibi, kwenye siku hiyo ngumu, yauma alqiyama, ambayo ni siku ya Kiyama. Tatahaddathu alardu, ardhi itazungumza. Watukhbiru bima umila alaiha min khairin au sharrin, itatoa taarifa au itatoa habari juu ya kila kilichofanywa juu yake, kikiwa ni cha kheri au cha shari. Ardhi itatakiwa iseme, itoe ushahidi. Watashhadu ala kulli insanin, ardhi itamtolea ushahidi kila binadamu, bima sanaa ala dhahriha, kwa kile ambacho binadamu huyu alikifanya juu ya mgongo wa ardhi. Ardhi itasema. Ardhi inatunza kumbukumbu vizuri sana. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kuna hadithi imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yauma idhin tuhadithu akhbaraha, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama alitusomea siku moja aya hii, yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimulia habari zake. Faqala, alafu Mtume baada ya kuisoma hiyo aya akasema, atadruna ma akhbaruha, nyi mnafahamu hizo habari zake ni zipi? Anawauliza wanafunzi wake, masahaba wake, atadruna ma akhbaruha, hivi tuseme nyinyi mnajua habari zake hii ardhi ni zipi? Qalu, waliokuwepo hapo wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi, si hatujui habari zake. Qala, mtume akawaambia, fa inna akhbaraha, hakika ya habari zake ardhi, antashhada ala kulli abdin, itamtolea ushahidi kila mja wa Allah, au amatin, au mjakazi wa Allah. Abdin ni mtumwa wa kiume na amatin ni mtumwa wa kike. Yani maana yake ardhi itamtolea ushahidi mwanamme yoyote na mwanamke yoyote, bima amila ala dhahriha, kwa yale aliyoyafanya juu ya mgongo wa ardhi. Ardhi inawajua wote waliotokana na ardhi. Taqulu, ardhi itasema siku hiyo, amila yauma kadha kadha wa kadha, huyu bwana au huyu bibi siku fulani alifanya tukio fulani hapa, alifanya kitu fulani hapa. Fahadhihi akhbaruha, hizi ndo habari zake ardhi itaongea siku hiyo. Wa fil hadithi, na imekuja pia katika hadithi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tahaffadhu min al-ardi fa innaha ummakum, hebu ioneni haya, jihifadhini na ardhi, jihifadhini na ardhi, yani chungeni, iogopeni sana ardhi. Tahafadhu, jihifadhini ili ardhi isikushuhudieni kwa uovu. Jihifadhini na hii ardhi, kama kuambiwa bwana muogope fulani, fulani si mtu mzuri, yule usalama wa taifa, wallahi upate usingizi ukimwona. Kweli si kweli? Yule bwana ndiye mtu wa system yule bwana. Wallahi ukiambiwa hivyo unachunga sana usije ukayakanyaga. Sasa Mtume anakwambieni jihifadhini na hii ardhi, yani muogope isije ikawashuhudia kwenye yasiyotakiwa. Fa innaha ummakum, kwanza hii ardhi ni mama yenu nyinyi. Mnajua kama ardhi ndo mama yetu, ardhi ndo mama yetu iliyotuzaa mara ya kwanza, halafu ndo tukaja matumboni kwa mama zetu binadamu wenzetu, halafu tukizikwa tunarudishwa kwenye tumbo la mama yetu ardhi. Siku tukihitajiwa tunatoka kwenye tumbo la ardhi moja kwa moja. Kwa hiyo jihifadhini na ardhi, kwa sababu ardhi ni mama yenu. Katumia neno mama kwa sababu nyote mnatokana na hiyo ardhi. Wa innahu, na hakika, laisa min ahadin amilin alaiha khairan au sharran, eleweni hakuna yoyote kati yenu atakayefanya lake juu ya ardhi liwe la kheri au la shari, illa wa hiya mukhbiratun bihi, ila juu ya ardhi kuna siku itakuja kumzungumzia habari zake, itakuja kutoa taarifa ya alichokifanya. Wanaondoka watu mjini, wanakwenda Kiwengwa kumba urembo, wanakwenda Makunduchi bichi, wanakwenda zao Charawe, wanakwenda zao Michamvi kustarehe pwani, wanawaiga wazungu. Mefahamiana? Wanaenda kwa raha zao, wakavua nguo, wakafanya wanayoyafanya, ardhi inawashuhudia. Kwa hiyo aelewe mmoja wenu, laisa min ahadin amilin alaiha, hakuna yoyote mwenye kutenda lake juu ya ardhi, khairan au sharra, liwe la kheri au la shari, illa wa hiya mukhbiratun bihi, isipokuwa itakuja kumsemea ardhi kwenye hilo alilolifanya juu yake. Kwa nini iseme? Bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako ataiagiza ifanye hivyo. Bi anna rabbaka, itasema, hamjaisikia kusema, lakini itasema kwa sababu Mola wako kaiagiza ifanye hivyo, na haiwezi kukataa agizo. Dhalika liikhbaru, huko kuja kutoa kwake habari, bisababin, ni kwa sababu anna Allaha jallat azamatuhu, hakika ya Allah ambaye utukufu wake ni mkubwa, amaraha bidhalik, atakuwa ameiamrisha ifanye hivyo. Hebu nipe taarifa za hawa jamaa. Ardhi itatoa taarifa zao kwa sababu inawajua. Kwenye Suratu Najmi Allah amesema huwa a'lamu bikum, yeye Allah Mola wenu anakujueni vizuri nyie viumbe wake, tena anakujueni mbali. Idh anshaakum minal ardi, tangu alipoanza maumbo yenu kwa mara ya kwanza kutokana na ardhi. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, hatua ya pili anakujueni pale mlipoanza kuwa ni mimba, nutfatun amshajin, kwenye matumbo ya mama zenu. Pia lile tone alikuwa ana elimu nalo Allah. Fala tuzaku anfusakum, basi msijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anayemjua zaidi nani kati yenu kanyooka, kafanya sawa, kamcha Mungu. Idh akhrajakum min al-ardi, ni kwamba angalieni watoto wenu mliowazaa wadogo bado wa miaka miwili mitatu. Mtoto wako wa miaka miwili, miaka 6 iliyopita hukujua kama wewe utapata mtoto. Kwa kupitia kula yako unayokula, mapembe, kuku wa kuchoma, nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, samaki, mahindi, ndizi na kila kitu, kwenye mchanganyiko wa vyakula unavyokula wewe na akala mama watoto, mnapatikana vitu vingi. Kuna vitamins, kuna protein, kuna nini. Hichi kinafanya kazi hii mwilini, hichi kinafanya kazi hii mwilini, hichi kinafanya kazi hii mwilini. Pamoja na vingi kwenye mjumuiko wa vyakula unavyokula ambavyo vina asili ya ardhi, mnatengenezwa na mbegu za uzazi, ile ambayo itaumba yai la mwanamke na itaumba sperm ya mwanamme, inatokana na ardhi. Kwa hiyo kuanzia siku ulipoanza kuweka msosi, kutokana na ule msosi vikachukuliwa vitu vingi Kikiwemo na kile ambacho kimetumika kuumba mbegu. Ile mbegu Allah tangu inaanzwa ana elimu nayo, hajua mbegu hii ikaja ikachanganyika na kitu fulani, patakuwa mtoto atazaliwa balaa tupu, atakuwa mbaya kupita maelezo, maana mpaka ule mchanganyiko. Ndio maana dini ikatuhimiza tule vya halali na vizuri. Kama tungelikuwa tunaishi bila ya kufanya makosa, maisha yetu yangelikuwa ya raha kama tuko peponi. Lakini kosa lolote utakalolianza kuanzia siku ya kwanza, lazima utaona gharama yake. Umenifahamu eh? Ndio watu husema wengine, ukiambiwa mtoto wa haramu umepata, si lazima uwe umemzaa nje ya ndoa. Inawezekana vitu vya kuiba, vitu vilivyotokana na thamani ya kitu cha haramu na vitu vingine, wewe unafakamia tu, panatengenezwa vitu ambavyo vitakuja kuwa sio vizuri baadaye. Wewe mwenyewe umeanza. Ukiambiwa mche Mungu, mche Mungu, yani ufate taratibu. Kosa lolote utakalolifanya lina gharama, litakugharimu. Kwa hiyo huwa anshaakum, huwa a'lamu bikum, Mola wenu anakujueni vizuri nyewe viumbe wake. Tena ilmu yake ya kukujueni imeanza mbali. Idh anshaakum min al-ardi, kuanzia pale alipoanzisha, alipoinitiate kuumbwa kwenu kutokana na vitu vilivyotokana na ardhi. Pale alikuwa ana ilmu ya kutosha. Kile kilichoanza hichi kitakuwa hivi, kinaenda hapa, kikifanyika hivi itakuwa hivi. Hatua ya awali. Hatua ya pili, wa idh antum ajinnatum fi butuni ummahatikum, ana elimu na nyinyi pale mlipokuwa sasa ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu. Sperm hii imeingia kwenye ovum hii, mchanganyiko hii zygote iliyopatikana hapa, hapa amepatikana mashallah kitu kizuri, au pamezalikana hapa kitu cha shari. Ndio ile tunaambiwa katika hadithi, baada ya kukamilika umbo wanatumwa malaika waje waandike riziki ya mtu, ajali ya mtu, na uandikie huyu muovu au huyu mbaya, huyu mwema, kwa sababu Allah anajua hichi kilichochanganyika hapa, hichi hapana kitu kitakachokuwa hapa zaidi ya fujo na shari. Fala tuzaku anfusakum, basi msijitakase wenyewe mkajiona mko sawa, mko safi. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anayemjua zaidi nani kati yenu ni mcha Mungu anayefuata utaratibu. Hujipasishi mwenyewe kwa sababu mimi niko sawa, mimi mtu wa peponi. Kosa kufanya hivyo. Kwa hiyo ardhi itakuja kutoa taarifa kwa sababu itaagizwa ifanye hivyo, na ina ilmu, inajua ardhi kilichotokana na yeye yenyewe ardhi. Wa udhina laha, na itaruhusiwa hii ardhi antantika, iongee, bikulli ma hadatha wa jara alaiha, itatakiwa ardhi iongee kila lililotuka na kutendeka juu yake. Fahiya tashku lasi, kwa hiyo ardhi itamshtaki mbele ya Allah mtu aliyefanya maasia, itamshtaki mtu asi, watashhadu alaihi, na itamkalia ushahidi. Kwanza itamshtaki, halafu itamkalia ushahidi kwenye mahakama ya Allah. Watashkuru lmutia, na ardhi itamshukuru mtu aliyekuwa kwenye taa, aliyefata utaratibu. Watuthni alaihi, na itamsifia huyu, mashallah alikuwa kanyoka, kafanya hivi kafanya hivi, akisimama usiku akifunga, alikuwa mkarimu, alikuwa hivi. Ardhi inakushuhudia na itakusifia mbele ya Allah. Kwa hiyo ukiwa mkorofi itakuja kuweka wazi ukorofi wote. Ukiwa mtu uliyekuwa mashallah mwema, ardhi itakuja kukusifia na itakutolea ushahidi wa sifa ambazo imekutolea. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na yote haya yatajiri kwa sababu Allah ana uwezo juu ya kila kitu. Yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu ashtatan, watu watapangwa kwenye vikundi vinavyofanana tabia zao. Kwenye Suratul Lail inasema inna sa'yakum la shatta, matendo yenu yako tofauti tofauti. Walio wazuri wanatofautiana na waliokuwa wabaya wanatofautiana. Sasa siku ya kuja kutolewa hukumu, yasduru nasu ashtatan, watu vile vile watapangwa kwenye makundi tofauti tofauti.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala atatoa agizo watu wagawanywe kwa mujibu wa tabia zao. Kwa mfano atasema wale waja wangu waliokuwa hebu wafungaji wawekeni pamoja. Wamefanya amali nyingi za kheri, lakini wameondoka na title kwamba wao ni saimun, ni watu hobi yao ni kufunga. Kwa hiyo wanawekwa pamoja. Nikusanyeni pamoja wale waliokuwa na sifa ya kisimamo, alqaimuna billaili, usiku wanasimama sana, wanawekwa pamoja. Niwekeeni wale watu waliokuwa wakarimu, wakitoa sana, ni watu ambao kuishi kwao ilikuwa ni manufaa kwa wengine, wanawekwa pamoja. Na wabaya hivyo hivyo, wale wauaji wote hebu wawekeni pamoja. Wale waliokuwa na amali ya Lut, kaumu Lut, wawekeni pamoja. Waliokuwa ni wezi wawekeni pamoja. Yani walikuwa na mengi wanafanya, lakini lile jina walilobeba ndio linawakusanya pamoja. Kundi hili ni wezi, hawa hapa majambazi, hawa ni watawala madhalimu, hawa ni nani, wanawekwa pamoja. Kwa nini? Liurau a'malahum, kesi yao inafanana. Hata mahakamani si tunakaa magerezani alafu tunakuwa na kesi ya mjumuiko, watu 20 wanashtakiwa kwa shtaka moja, wamekula njama. Njama sijui chakula gani hicho. Hawa wamekula njama, mna kesi yenu na mnaenda mahakamani, mashahidi wanaitwa, na wakati mwingine mnatiwa hatiani, mnapewa adhabu. Kwa hiyo na Allah naye atawapanga watu siku hiyo makundi makundi mengi ambayo kesi zao zinafanana. Yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu, watapangwa watu ashtatan, vikundi vikundi vyenye sifa zinazofanana. Fi dhalika alyaumi, kwenye siku hiyo, yarji'u alkhalaiqa min mawqifi alhisabi, watarejea viumbe wa Allah baada ya kifo chao wakae kwenye uwanja wa hisabu. Wayansarifuna, wataondoka kwenye uwanja wa hisabu wakiwa wamesarifiwa, mutafarriqina, wamegawanywa gawanywa, farqan farqan, kikundi kimoja baada ya chengine, kwa mujibu wa sifa zao walizoondokea nazo duniani. Faakhidhun dhatul yamini ila aljanna, waliofanya vizuri wanachukuliwa mkono wa kulia wanaenda zao peponi. Wa akhidhun dhatu shimali ila nar, na wengine wanachukuliwa mkono wa kushoto wanapelekwa motoni. Waliofanya vizuri wanaenda janna, na waliofanya vibaya wanaenda kwenye jahannam. Wanawekwa kwenye vikundi vikundi vyenye sifa zinazofanana, liurau, ili waonyeshwe kwa pamoja, in collection, amalahum, matokeo ya zile amali zao walizofanya. Kwa hiyo wanaofanya kitendo cha kaumu Luti leo wataunganishwa na wale waasisi wa hilo jambo, ndugu zao hao wa zamani, wanakaa pamoja. Hawa ni watu wenye amali fulani, mabasha, mabaradhuli, manani, wanawekwa pamoja. Mefahamiana mifano hii, ili matokeo ya amali yao wapewe pamoja. Liyanalu jazaa amalihim, ili wapate matokeo, hukumu ya amali yao walioifanya. Min khairin au sharrin, ikiwa mkusanyiko huo ni kikundi cha kheri, wanalipwa kheri yao pamoja, na ikiwa ni shari, wanalipwa shari yao pamoja. Na usije ukasema wote kwa sababu jambo lao wanafanana wanalipwa kiasi kimoja. Hapana, hata hao mfano nilokupeni walokula njama wako watu 20, lakini hata wakati wa hukumu wanatofautiana kwenye hukumu. Huyu ushiriki wake kwenye hili alishawishiwa tu, alikuwa ni dereva, gari lake limetumika, lakini kwa sababu katumika atafungwa miaka 2. Unaona? Lakini mwingine anapata 80 kwa kesi hiyo hiyo. Kwa hiyo na hawa kazi yao inafanana, lakini uzito wa kazi yao itakuwa tofauti. Mmenifahamu? Wanakusanywa kwa hatua za awali kwa sababu kesi yao walioondokea nayo duniani inafanana. Baada ya ukaguzi, ushahidi kukamilika, Tena maamuzi ya hakimu wa siku hiyo, kila mmoja atapewa adhabu anayostahiki. Kama ni shari, kama ni kheri, anapewa pepo ya daraja lake analostahiki. Hawaambii kwa sababu nyote mlisimama usiku basi mnakwenda zenu mahala pamoja. Hapana, wengine walisimama usiku wakasali kweli kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, wengine ni hobi tu na mazoea. Quality ya swala zao ilikuwa sio nzuri, wanalipwa kwa mujibu wa kiwango cha ufanisi wa kazi zao. Umefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo wazuri watatofautiana kwenye kiwango cha uzuri wa kazi zao, na wabaya watatofautiana kwenye kiwango cha ubaya wa kazi zao. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe pamoja matokeo ya amali zao. Yani liyanalu jazaa amalihim, ili walipwe, wapate malipo au matokeo ya amali zao, min khairin au sharrin, katika waliofanya kheri walipwe kheri yao, na waliofanya shari walipwe shari yao. Faman ya'mal mithqala dharratin, basi yoyote atakayefanya amali yenye uzito wa dharra. Faman ya'mal, yoyote atakayefanya leo hapa duniani, mithqala dharratin, mithqal ni kipimo cha uzito, umefahamiana, kama kilo, ratili au vinginevyo, wakia, gramu eh. Faman ya'mal, atakayefanya mithqala dharratin, amali yenye uzito wa dharra, khairan, kama amali hiyo ya dharra ni ya kheri, yarahu, haipotei hiyo, japokuwa ni dharra ataikuta. Yani faman yafal min alkhairi, atakayefanya katika kheri, zinata dharratin, uzito wa dharra. Zina sio pambo, zinatun ni uzito, ndo kipimo kinaitwa wizani au mizani. Faman yamal, atakayefanya min alkhairi, katika kheri, zinata dharratin, uzito wa dharra. Na hii dharra minaturabi, ni kama chembe ya mchanga. Yaani ukikaa chini ukiweka mikono yako hivi mahala ambapo hapajatandikwa busati, ardhini kwenye udongo siku ya jua kali, halafu ukiondoa mkono wako pale chini, si utakuwa umegandaganda punje kubwa kubwa zenye uzito zinaondoka, zinadondoka, ndogo ndogo ndo zitabaki zimeganda. Kwa hiyo zile zinazoweza kuganda ndo zinaitwa, kila moja inaitwa dharra, chembe ndogo kabisa. Umefahamiana eh? Kwa hiyo anayefanya amali yake kama itapimwa inakuwa na uzito kama ule wa dharra. Kama ni kheri hiyo kwa Allah haitupwi, madam ni yako utaikuta tu. Allah hapotezi hata zile ndogo ndogo, anakutunzia. Yajiduhu fi sahifati yaumi alqiyama, yajiduhu fi sahifatihi yauma alqiyama. Kama ni uzito wa dharra amali yake mtu, wallahi ataikuta hiyo kwenye daftari lake siku ya Kiyama, na kwenye mizani wakati wa kupimiwa itaingizwa kwenye kapani kheri yake hiyo yenye uzito wa dharra, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wayalqa jazaahu alaihi, na atapata malipo ya dhara yake hiyo. Dharra, punje ndogo, madam ni chako hakipotezwi, na kwenye mizani kitatiwa, uzito wake utakusaidia. Kwa hiyo ukifanya ndogo ndogo nyingi zina faida, zitakuja kukuvua siku moja. Usidharau katika kheri mambo madogo madogo, fanya kwa wingi. Qala Alkalbi, mwanawachuoni Alkalbi amesema, adharratu asgharu namli, dharra ni vile visisimizi vidugu vidugu. Hawa wadudu wanaoitwa namli wako aina nyingi, wengine wakubwa wakubwa hivi kama kwida, wote wanaitwa namli. Kuna wadudu kwetu Donge kule tunawaita kwida, weusi hivi, wanachimba chini ya miti hivi, wote ni namli wale. Lakini kuna wengine ni sisimizi wadogo wadogo sana, wengine wanakuwa wekundu, wengine wanakuwa weusi, lakini wadogo wadogo sana. Sasa huyu mwanachuoni Kalbi anasema yule sisimizi mduchu anaitwa dharra pia. Wengine wakiingia kwenye mkate hawatoki, utakushinda kuula. Unaona, wale ndo dharra. Sasa amali yako ikiwa na uzito wa mdudu yule, Allah anasema madam ni yako haitupi, utaikuta, utapimiwa na utalipwa. Waqala Ibn Abbas, na mwanachuoni mwingine Abdullah ibn Abbas amesema, idha wada'ta rahataka, utakapoweka kiganja chako cha mkono, ala al-ardhi, juu ya ardhi, thumma rafa'taha, halafu ukakinyanyua kiganja chako. We weka tu hivi, halafu unyanyue kiganja chako juu ya ardhi. Fakullu wahidin mimma lasaqa bihi, punje yoyote itakayoganda kwenye huo mkono wako, mina turabi, katika mchanga wa pale chini, dharratun, hiyo inaitwa dharra. Kila punje moja iliyoganda kwa kuweka mkono ukauondoa, ile iliyoganda ndo inaitwa dharra, ndogo mno. Kwa hiyo wewe uwe na amali kama hiyo, kama ni ya kheri, hiyo ni amali yako na Allah haipotezi. Hakuna vitu vitadharauliwa hivyo vidogo vidogo basi vitupe. Chochote utakachofanya ni amali yako na unaikuta kwenye mizani. Waman ya'mal, na yoyote atakayefanya, mithqala dharratin, amali yenye uzito wa dharra, sharran, kama ni shari, yarahu, atakuja kuiona kwenye malipo siku hiyo, haitupwi. Yani waman yafal min asharri, mtu yoyote atakayefanya katika matendo ya shari, zinata dharratin, yenye uzito wa dharra, minaturabi, hiyo ya mchanga, yajiduhu kadhalika, ataikuta vivyo hivyo. Wayalqa jazaahu alaihi, na atapata malipo ya hiyo amali yake ijapokuwa ndogo. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, wa hadha mathalun darabahu Allahu ta'ala, huu ni mfano ameupiga Allah mtukufu, fi annahu, mfano aliyotupigia kwenye lugha aliyotumia, anatujulisha kwamba yeye la yaghfilu min amali ibni adama au la yaghfalu min amali ibni adama, hapotezei amali aliyoifanya binadamu, haghafiliki nayo, kasema hii ilinipita sikuiona, au hiyo ndogo tu acheni, msimalize karatasi kwa kurekodi kila kitu. Hatupi rekodi ya jambo lolote, saghiratan wala kabira, hatupi dogo wala kubwa. Ndo ujumbe anaotujulisha hapo. Wa huwa mathalu qawlihi ta'ala, huu ni mfano wa kauli nyingine ya Allah aliposema, inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan ila akhir al-aya. Allah hadhulumu mtu amali yake aliyoifanya hata yenye uzito wa dharra. Hapo ndo mwisho wa suratu Zalzala. Sumia sura samma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-aya, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliita aya hii ya mwisho hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mtume kaiita aya hii aljamiatu alfadhatu. Hii tungo au sentensi ni sentensi iliyochanganya na kujumuisha kila kitu, imekuja na uwasilishaji wa kipekee. Yani hapo pamezungumzwa kila kitu hapo. Unaishi we duniani umri wako mkubwa, mwingine unaruzukiwa miaka mpaka 100. Ndani ya miaka 100 umefanya vitu vingi. Allah kazungumza kwa lugha ndogo tu, wewe fanya hata mfano wa dhara, utakuta huko matokeo yake. Kwa hiyo tangu ulipokuja duniani mpaka sasa hivi ulipo, ushafanya mengi mazuri na mabaya, na sijui kama una utamaduni au uwezo wa kujikagua, nimefanya mazuri mangapi na mabaya mangapi, thamani ya kazi yangu mpaka sasa nikiondoka leo ikoje? Sijui kama una uwezo huo. Kwa hiyo Mtume anasema hii lugha iliyotumika kwenye aya hii, yani ni lugha mjumuiko, imekusanya kila kitu, halafu uwasilishaji wenyewe ni wa kipekee. Alisema hayo Mtume hina suila, alipoulizwa an zakati alhumri, kuhusu kutoa zaka ya ngamia. Hawa humur ni ngamia wa kabila, katika kabila, katika ngamia wenye bei ni hawa wanaitwa humuru ni'am. Kwa hiyo watu walimuuliza, Tukiwa tunamiliki ngamia wa aina hii, zaka yake inakuwaje? Basi Mtume akajibu, akaitaja na hiyo aya kwamba wengine huuliza masuala technical questions, wanataka wakwepe kitu au wacheze mchezo kidogo kupunguza gharama. Kwa hiyo akawaambia, we tenda tu, kama ni ngamia, ngamia wameshawekewa nisabu yake, na ukifikia nisabu unatoa nini? Sasa ukiuliza technical questions kwa kutaka kukwepa majukumu, we fanya tu mwenyewe utakavyo, lakini ujue ukifanya kheri kama dhara utaikuta, na ukifanya shari kama dhara utaikuta. Faqala, akasema Mtume, ma anzala Allahu fiha shay'an illa hadhihi alaya alfadha aljama. Kuhusu hao ngamia wenu wekundu, Allah hajateremsha kitu akawataja ngamia wekundu, humru niami, mtatoa hivi, japokuwa ni ngamia wa kabila wenye bei kubwa kuliko ngamia wengine, lakini nyinyi binadamu ni watata. Akawasomea hiyo aya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, kwamba kuna kitu kimewekwa katika uwajibu wa sheria, lakini mtu atakapotoa na ziada, hii ziada ni yake mwenyewe. Kama kwenye siamu tumeambiwa aliyekuwa kashindwa kufunga kwa dharura alipe fidia, umefahamiana? Lakini fidia ni kutoa chakula anachoweza kula mtu mmoja. Allah akasema, lakini mwenye uwezo akasema atatoa zaidi ya chakula cha mtu mmoja, hiyo inakuwa ni nyongeza yake mwenyewe. Yaani ndo unajiongezea wewe huko, baada ya kutoa chakula mtu mmoja kwa siku yangu moja ya kufunga, mimi nina uwezo wa kutoa chakula hata cha watu watatu, make mwenyewe ninalima chakula cha kutosha ninacho, au ninafanya biashara uwezo huo nao, au nina hela nyingi mimi kwa biashara zangu naweza. Hii ukitoa zaidi, hiyo unaona kuwa unajizidishia mwenyewe. Sasa akawaambia tu, hapajaletwa katika aya yoyote kuhusu zaka ya humuru niami, lakini ninachofahamu mimi ni aya hii tu ambayo imejumuisha kila kitu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameitoa Bukhari. Kama ada, turudie mara moja tafsiri ya neno kwa neno, tumalizie darsa yetu kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku itakapokuja kutetemeshwa hii ardhi, huo mtetemeko wake mkubwa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na siku ardhi itakapokuja kutoa mizigo yake, kutupa mizigo yake. Waqala al-insanu ma laha, watu wakashangaa wakasema ina nini leo ardhi? Yaumaidhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itasimulia habari zake, itaongea. Kwa nini inaongea? Bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako kaiagiza, kaipa wahai ifanye hivyo. Yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu ashtatan, watu watagawiwa vikundi vikundi vyenye sifa na tabia zinazofanana. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe kwa pamoja matokeo ya amali yao ile wanayofanania nayo. Faman ya'mal mithqala dharratin, basi hapa duniani anayefanya amali yenye uzito wa dharra, khairan, ikiwa ya kheri, yarahu, siku hiyo ataikuta, haipotei. Waman ya'mal, na atakayefanya mithqala dharratin, amali yenye uzito wa dharra, sharran, kama ni ya shari, yarahu, ataiona amali yake, matokeo ya amali yake. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kuna swali?
Haya, bismillah.
Hapo ulipotuelezea juu ya masuala ya kutoa sadaka, au kama mtu kafunga umeruhusiwa kutoa kibaba kimoja, au ukiongeza hakuna tatizo. Sasa na kwenye ibada adhuhuri tusali rakaa 4. Sasa mimi nikapenda nataka niongeze, vipi na kutoka sita makosa?
Kutakuwa kuna makosa, kutakuwa kuna makosa, umekiuka utaratibu.
Sasa huku kwenye kutoa hichi kibaba huku kwenye kufunga
Huko utaratibu umewekwa, huku kwenye sala haujawekwa, unabuni wewe. Kule kuna fafidiatun taamu miskini, asiyeweza kufunga atoe fidia ya chakula maskini mmoja. Halafu mbele inamaliziaje ile aya? Ha? Ile aya ya siyamu kwenye Suratul Baqara inasemaje? Hujui? Basi mimi ndo nimenukuu ile aya. Allah mwenyewe kasema anaizidisha hapa, haina shida, ni nyongeza yake mwenyewe. Sasa kwenye swala haijaambiwa mtu aongeze. Fanya lile uliloambiwa. Usiloambiwa usibuni wewe ukasema nitafanyia Mungu kitu atapenda. Usibuni. Mfungueni zile aya za siamu kwenye Suratul Baqara. Aya 100 na 253 au 83. Kuanzia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Alafu faman tatawwa khaira fahuwa khairun lahu. Hicho ndo nilichosema mimi. Faman tatawwa, tatawwa ni ile ibada ya sunna, baada ya ile ada ya kawaida uliopewa ukafanya na sunna. Kama hiyo swala unasema adhuhuri ni rakaa 4 tu, lakini unaweza ukasali baada ya rakaa 4 pia, ukasali mbili ukatoa salamu, ukasali na mbili ukatoa salamu. Sio naiswali leo adhuhuri rakaa 8 nimpendezeshe Allah, utakuwa umeharibu procedure hapo. Ukasema faman tatawwa khaira, atakayefanya tatawu kwenye hii khairi ya kutoa hiyo fidia, fahuwa khairul lahu, kufanya hivyo ni bora. Kwa hiyo una uwezo wa kulisha zaidi ya maskini mmoja, itakuwa khairi ukifanya hivyo. Hapo umeruhusiwa. Huku kwengine hakuna hiyo ruhusa. Hivyo ulivyonitolea macho kama hujanifahamu hivi.
Nadhibika.
Eh? Hujanifahamu?
Nishakufahamu.
Haya.
Hapa.
Wa alaikum salam.
Mwalimu, ulituambia katika mwanadamu au Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anamtambua mwanadamu tokea pale kutokana na material ambayo yanapatikana kutokana na ardhini katika hatua ya mwanzo. Alafu hatua ya pili anamtambua akiwemo katika tumbo la mama. Kwa hiyo ulipotuambia kwamba katika yale material ya mwanzo ya ardhini, pia Allah anajua kwa mchanganyiko huu tayari hapo kitachozaliwa kitakuwa katika hali gani kutokana na kile ambacho kwamba kimekusanywa mwanzo. Sasa swali langu liko hapa, pengine kuna watu katika amali zao, mtazamo wetu au tunavyowaona, pengine katika amali zao, pengine ni majambazi au wezi au katika amali tofauti tofauti ambazo kwamba haziendani katika desturi njema za Kiislamu kwa mtazamo, lakini wao binafsi baada ya kizazi chao huwa wanazaa kizazi chema.
Pengine mlevi mkubwa lakini akawa na mtoto shekhe, pengine ni mla riba mkubwa, au pengine katika matendo mbalimbali ambayo kwamba si ya kawaida, lakini akawa na mtoto mwema. Hapa vipi tueleze?
Yote ni sahihi uliosema, na Allah yote anafanya na anayajua. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy, anaumba akatoa kilicho hai kutokana na kifu, na anatoa kifu kutokana na kilicho hai. Na mifano halisi ipo. Kuna watu wema wamezaa watoto makafiri, na kuna watu makafiri wakazaa watoto wema. Kwa hiyo hiyo ni siri ya Allah na haijapingana na maneno yake kwenye Qur'ani aliyosema, ninakujueni tangu mwanzo wa umbo lenu kwa vitu vilivyotoka ardhini. Hiyo ni elimu ya Allah, sio yetu sisi. Kwa hiyo kafiri anaweza akapatia katika baadhi ya vitu eti. Hata hiyo kwa chakula yake anaweza akala cha halali kizuri, akapata mbegu nzuri. Baba yake Nabii Ibrahim kamlingania umri wake wote kashindwa, baba yake kafa kafiri, lakini mwenyewe Ibrahim ni Khalilur Rahmani. Nabii Nuhu naye kafanya kazi nzito, lakini mtoto wake kamkosa, mpaka kamuomba Allah, kamwambia Rabbi innabni min ahli, huyu mwanangu ni katika watu wangu, na umeniambia mimi na watu wangu niingie kwenye safina, mwanangu yule pale anachukuliwa na mawimbi vipi? Akaambiwa ya Nuh innahu laysa min ahlik, huyu si katika watu wako niliokuahidi. Innahu amalun ghairu salih, huyu ni amali mbovu, achana naye, huyu si katika wale niliokuahidi. Yote yako katika ilmu ya Allah. Sisi tunachotakiwa tujitahidi kwa kile kilicho ndani ya uwezo wetu. Usile haramu, ujitahidi usile haramu. Kula katika vilivyopo ardhini vya halali na vilivyo vizuri, chagua vizuri vya halali ndo ule. Alafu tena hayo mambo mengine itakuwa sio kazi yako. Lakini kilicho ndani ya uwezo wako unatakiwa wewe ujitahidi ufanye sawa. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, hapo tumesikia kuwa Mwenyezi Mungu siku ile atawakusanya viumbe wake kwa mujibu wa amali zao, na huenda ikawa watu wamefanya uovu katika umati huu wakakusanywa na watu wa nyumati zilizopita ambao walikuwa wanafanya vitendo vile vile. Sasa katika hizi hukumu watu hawatahukumiwa kwa mujibu wa mitume wao, yaani tuseme bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake wakawa wanahukumiwa kundi lao, alafu wakaja wa Musa, wakaja nani, haikuwa hivyo, au wote sote irrespective wa umati uliotokea tutakuwa katika hukumu moja siku hiyo.
Watahukumiwa watu chini ya uangalizi wa mitume wao, kwa sababu kila umma mtume wao ndo shahidi wao. Kwa hiyo sisi mtume wetu Muhammad ndo atakuwa shahidi wetu. Lakini hii kugawanywa watu ni nidhamu ya mahakama. Sisi tulikuwa tuna, mimi nilikaa jela, nimekaa kwanza gereza la Segerea. Tunakwenda kwenye chumba cha mahakama, jaji wetu anasikiliza, tunawekwa pamoja mle kwenye selo yetu, lock up ya mleje mahakamani. Watu wanaotoka gereza la Segerea, wanaotoka gereza la Ukonga, gereza la Keko na magereza mengine ya ng'ambo ya mji kwa Dar es Salaam. Kesi zetu tofauti, tunatoka maeneo tofauti, lakini tunakutana kwenye mahakama pale. Na mpangilio wa kesi zetu unapangwa na mahakama, lakini magereza yetu ni tofauti, wapelelezi wa kesi zetu tofauti, mashahidi wetu tofauti, japokuwa jaji wetu mmoja, na tunakaa lock up moja. Kwa hiyo hiyo ni nidhamu itakavyokuwa pale ya kurahisisha utendaji, wanawekwa pamoja, lakini mtume yoyote anakuwa ni shahidi kwa umati wake. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin Wajina bika ala haulai shahida. Mtume kaletewa aya hiyo kwenye Qur'ani sura ya 4, sijui aya ya 51 au 50. Itakuwaje hali siku ambayo kila umma tutautolea shahidi wao, na wewe Muhammad tukuweke ndo shahidi wa umati wako huu? Kwa hiyo kila umma mtume wao ndo shahidi wao, lakini wakoseaji wana mambo yanayofanana wa umma tofauti, haizuii kuwekwa pamoja. Umefahamiana?
Liko hapa kwamba siku Mwenyezi Mungu atakapowakusanya wanadamu wote, watakapotolewa ushahidi wao wanadamu kwa kirama katibini. Je, hawa majini na wao ushahidi wao rekodi yao ipo kwa malaika wawili na wao kama wanadamu waliopewa kirama na katibini majini?
Haya mambo mengine yanakuwa wala hayatuhusu. Jambo ambalo usijipe shughuli ambayo hujapewa. Hayo hata hayakusaidii wewe. Mambo ya ulimwengu wa majini uachie kama ulivyo. Wao wamepewa taklifu ya kisheria kama sisi tulivyopewa, tushughulikie hili la kwetu. Wao ni wahukumiwa kama sisi, watakwenda kukaa kwenye uwanja wa mahakama kama sisi. Sasa naona haisaidii sana wewe kujua hayo masala. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.